Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu tukikujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2024/25 na tukiwa tunamalizia mwaka 2024 na tukielekea mwaka 2025, mambo yanakuwa ni mengi sana, muda ni mchache. Usisahau kwamba siku zilizopita zaidi ya 15, siku 10 na zilizopita tulishuhudia mchezo mbalimbali ya ligi kuu, lakini pia naweza nikasema kwamba tulishuhudia kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo linafungwa Januari 15 kwenda 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba katika hiki kipindi cha dirisha dogo ziko timu mbalimbali zinaacha baadhi ya wachezaji na kusajili wachezaji wengine. Tumeshuhudia timu ya Yanga Sports Club walianza wakimtambulisha mchezaji Israel Patrick Mwenda aliyecheza Simba kisha Singida Black Stars kama mchezaji mpya, lakini kwa wale ambao wanaachwa na wengine wanaosajiliwa taarifa ni kama ziko kimya. Sasa taarifa tulizonazo ni kuhusiana na Jean OTHOS Baleke ambaye alicheza ndani ya klabu ya Simba kwa mkopo kisha akaondoka ndani ya klabu ya Simba na mchezaji huyo akaenda kucheza ligi nyingine kisha akarejea Tanzania na kujiunga na klabu ya Yanga katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Mchezaji huyo Yanga Sports Club wanaachana naye, yani hawana mipango ya kuendelea naye mpaka mwishoni mwa msimu. Mmoja wa wachezaji bora kabisa ambao tuliwashuhudia akifanya vyema kabisa ligi kuu ikiwa ni katika eneo la ushambuliaji, basi tumewashuhudia wachezaji kama Jean OTHOS Baleke, lakini ndani ya klabu ya Yanga ameshindwa kudeserve kile ambacho walitaraji. Yale aliyofanya ndani ya Simba mchezaji huyu ameshindwa kuyafanya akiwa na jezi ya njano na kijani. Kuna muda hapa katikati klabu ya Yanga walikuwa na uhaba wa mabao. Ukitazama striker mkubwa aliyekuwa anatumainiwa zaidi Prince Dube alikuwa hafungi, japo sasa ni kama gari limeamka upya akiwa anatupia karibia kila mechi, lakini kulikuwa kunaonekana kama kuna uhaba katika eneo la ushambuliaji. Watu wengi wakasema mbona hatumiki Baleke? Sasa hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Baleke hakuwa ndani ya mipango ya klabu ya Yanga, ndio maana hakupewa nafasi zaidi. Lakini pia wengine wanadai kwamba pia na kiwango cha Jean OTHOS Baleke yule mliyemzoea kimeshuka zaidi. Ni jambo kubwa zaidi ambalo linaendelea ndani ya Yanga. Je, unaona ni sahihi Yanga Sports Club kuachana na Jean OTHOS Baleke? Na je, ni nini kimepelekea Jean OTHOS Baleke kutokupata nafasi na kiwango chake kuonekana kama kimeshuka kulinganishwa na kipindi kile akiwa wa moto ndani ya klabu ya Simba? Ndio haya ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, na hii ndio Bongo One Media channel namba 1 kwa habari za ukweli na uhakika. Langu jina Hamadi, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.